Kuna hii kitabu inazungumzia kuhusiana na mauti na uzima. Tuendelee kutafuta, nikupitisha hii kitabu kidogo, alafu baada ya hapo tutamaliza. Utangulizi unasema haleluya, uko tayari nilete neno la Mungu kwako kwa kupitia kitabu hiki? Basi ngoja niombe kwanza kwa ajili yako. Bwana Yesu, angalia macho yanayosoma kitabu hiki na masikio yanayosikia. Hiki ni ishara kwamba mtu huyu anahitaji chakula toka kwako. Anahitaji chakula toka kwako. Anahitaji chakula toka kwako. Chakula kile ambacho umekikusudia. Roho wako Mtakatifu ambaye umemtuma katika dunia hii na nyakati hizi aweze kutuletea chakula kutoka kwako. Tunamkaribisha tena kwa siku hii muhimu aweze kutulisha sawa sawa na jinsi wewe unavyotaka. Roho huyo Mtakatifu atuwezeshe tule, tushibe, tunywe mezani pako, tupate neno la kutusaidia kuenenda jinsi inavyokupendeza wewe, maana wewe ni Mungu uliye hai. Asante kwa uaminifu wako unaopatikana katika jina la Yesu. Na wewe usomaye kitabu hiki sema amen. Mithali 24:10 inasema, ukizimia siku ya tabu, nguvu zako ni chache. Msomaji wangu, na kuombea kwa jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu akupe ufahamu juu ya ufunuo huu alionipatia nikujulishe. Ndani ya andiko ninaona siri kubwa. Namuomba Mungu muumba wa mbingu na nchi akupe na wewe jicho la kuona hiki ninachokiona ndani ya neno lake, kama ilivyoandikwa Waefeso 1 mstari wa 18, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Mungu ayamenye macho yako ya ndani au macho yako ya moyoni, ili upate kuyaona haya yaliyomo katika ufunuo huu. Ndugu zangu wapendwa katika Bwana, tuanze kuangalia neno hili la ajabu kwamba ukizimia siku ya shida, eti nguvu zako ni chache. Kuzimia maana yake nini? Moja, ina maana ukilegea siku ya shida. Mbili, ina maana ukizirai siku ya tatizo. Tatu, ukiugua siku ya shida. Nne, ukiumia siku ya shida. Tano, ukipoteza fahamu siku ya shida. Sita, ukikimbia tatizo badala ya kukabiliana na tatizo. Ni kwamba jitambue kwamba nguvu zako ni kidogo. Maana yake nguvu zako za ndani au nguvu za roho yako ni kidogo kiasi kwamba haziwezi kukabili nguvu za ulichokutana nacho. Yaani iko hivi, ukiogopa siku ya tatizo lolote lile unalokuwa nalo, inakuwa kwamba umefungua mlango wa moyo, hilo tatizo liingie, likufanye liwezavyo, aidha likuue au likupe presha au likupe magonjwa ya moyo ambayo yatakupelekea kufariki dunia. Na cha ajabu ni kwamba wanadamu watasema Mungu alitoa na Mungu ametoa. Wakati hilo Mungu anasema ukizimia siku ya shida ni kwamba nguvu zako ndizo kidogo. Huyu anasema tunakufuatilia kutoka Birmingham, UK, kule Uingereza. Ndugu zangu katika Bwana wetu Yesu Kristo, nataka pia nidokeze kuwa nguvu ndani ya mtu zinaweza kupungua au kuongezeka kwa namna anavyojifundisha mtu mwenyewe neno la Mungu lenye uzima. Kwanza tambua kila kitu unachokiona kuwa ni neno au maneno.
Hebu angalia vizuri hii tena. Mithali 18 mstari wa 20 mpaka 21 inasema kwamba tumbo la mtu litajazwa maneno ya kinywa chake, atashiba mazao ya mdomo wake. Mstari wa 21, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Kwa hiyo mtu wako wa ndani jifunze kumlisha chakula kigumu cha neno la Mungu ili awe imara, asiyumbishwe na changamoto. Ona hii tena, Wakorinto wa kwanza 3:1 mpaka 3. Alikuwa anaongea nao kama watoto wachanga wanaonyonya, wanaokunywa uji. Sasa mtu kama huyo hawezi vitu vigumu, hawezi kula nyama wala makande wala hawezi kula chapati kwa sababu ni mchanga, ni mtoto mdogo. Wakristo wengi sana wako na uchanga usioisha. Ni Wakristo fulani wanaodhania kwamba wameokoka, kwa hiyo hatapitia changamoto zozote tena maishani mwake. Petro wa kwanza 4 mstari wa 12 mpaka 13 inasema, wapenzi, msione ni ajabu ule msiba ulio kati yenu unaowapata kama moto, ili kuwajaribu kana kwamba ni kitu cha kigeni kiwapatacho. Mstari wa 13 unasema, lakini kama mnavyoshiriki mateso ya Kristo, furahini ili katika ufunuo wa utukufu wake mfurahi kwa shangwe. Kwa hiyo hawa Wakristo wachanga wanakuwa na ulokole wa kijinga sana, hawataki changamoto kabisa. Wanasema Mungu katuacha kama ni mmoja, anasema Mungu kakataa kunijibu hitaji langu. Hakumbuki Bwana wetu Yesu Kristo alipitia changamoto zaidi yake kulingana na ahadi alizokuwa nazo kwa Mungu. Kumbuka Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa na roho na mwili, ni binadamu kabisa, lakini mwenye roho wa Mungu kabisa. Kumbuka hakuwahi kujuta kwa yote aliyoyapitia, kwa sababu aliyaona mwisho tangu mwanzo. Ukishaona yaliyopo mwisho wa safari, basi hutaogopa yalipo mwanzo au katikati ya safari. Waibrania 2 1 mpaka 14 mpaka 18. Ndugu zangu katika Bwana wetu Yesu Kristo, maandiko mengine hayo hapo mstari wa 18 unasema, na kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, aweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa. Alikuwa anafanyiwa mazoezi kulingana na majukumu yaliyopo mbele yake. Iko hivi, huwezi kumpa mtu kitu usichokuwa nacho. Huwezi kumpeleka mtu mahali usipopajua. Yesu alipitia changamoto za kila aina mpaka kufa kwa lengo la kwenda kaburini ndani kabisa kunakoogopwa na watu. Yeye kaenda kuharibu nguvu za mauti. Mauti ni maneno au neno linalokupelekea kufa na kuzikwa chini ya mchanga. Yesu Kristo aliweza tu kuharibu nguvu za mauti kwa kule kufa na kufufuka. Kule kufufuka kwa Yesu, maana yake nguvu za mauti zilishindwa, ziliaibika ziliposhindwa kumshikilia kaburini kama inavyoweza kuwashikilia marehemu wengine wasifufuke. Na unajua, ukipatwa na aibu kawaida unaishiwa nguvu. Yaani hakuwa wanajaribu kumuua. Walimuua kabisa, wakamaliza, wakamzika, wakafurahi, wamepata walichokitaka. Cha kushangaza, akafufuka kutoka chini ya mchanga, yaani kaburini. Wale waliokuwa na nguvu za mauti waliposikia Yesu amefufuka, walifedheheka sana, wakayeyuka kabisa, kiasi kwamba Yesu hata angewaibukia mbele yao wakiwa na mapanga yao awaambie niueni tena, wasingeweza kufanya lolote tena. Wangedondosha silaha chini na kuinua mikono juu. Hawana mahali penye nguvu tena kwenye miili yao. Yaani wanasema umeisha, alafu wanakuona kesho unaendelea vizuri. Yaani wanakufunga usizae, alafu kesho unazaa mapacha. Yaani wanakucheka, unapangisha, Alafu kesho unawaalika kwenye uzinduzi wa nyumba yako. Yaani wanakuvunja moyo alafu wanashangaa unakuwa imara zaidi. Yaani wanakufungia milango, wanakufungia mlango wa mbele alafu unatokea mlango wa nyuma. Usikubali kushindwa. Usikubali kushindwa. Ndipo akasema Wakorinto wa kwanza 15:54 mpaka 57, ku wapi kushinda kwako e mauti? Anasema mauti imemezwa na uzima, yaani mauti na uzima vimeshindana, uzima ukaibuka na ushindi. Inasema iko wapi uchungu wako mauti? Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, yaani uwezo wa chochote ukionacho ni matokeo ya neno au maneno. Mwanzo 1:1-3. Mungu akasema iwe. Yaani Mungu aliumba vitu vyote kwa kusema. Maana yake akitaka kuviondosha vitu vyote ataviondosha kwa kusema. Mwanadamu naye aliumbwa kwa mfano wake Mungu. Kwa hiyo mwanadamu akitaka kitu atapata kwa kusema. Pia atakiondosha vitu kwa kusema kwa njia ya maombi. Ataviondosha vitu kwa kusema kwa njia ya maombi. Mwanadamu huyo. Rafiki, nataka kusema na wewe kwamba uwe msomaji wa Biblia au okoka, nenda kanisani, acha kukaa nyumbani tu. Kisa umeongozwa sala ya toba, yaani baada ya toba ingia kwenye mafundisho ya kukulia wokovu. Rafiki, nataka ufahamu, ukuwe na ufahamu juu ya roho ya mauti pia na roho ya uzima, ili ujue namna ya kuchunga mdomo wako unavyoongea. Hata kama una hali mbaya sana, usiseme kuhusu hiyo, ila yenyewe ongea kinyume chake. Hata kama ukizimia, usikubali kupoteza kumbukumbu. Jitahidi kudhibiti ufahamu wako wakati wa shida. Jijengee nafsi ngumu kwa mafundisho na maombi. Jitengenezee nafsi sugu isiyoogopa changamoto. Kumbuka mauti ilimezwa na uzima. Mungu akujalie nafsi yenye roho ya uzima ili upate kushinda kila kinachoshindana na wewe. Hata kama ukikisikia kuishiwa nguvu kabisa, jitahidi kusema sifi, sifi. Hata kama baadaye ukija kupimwa maneno yako ya neno lako la mwisho ionekane ilikuwa ukisema sifi sifi. Maana kuna wengine akikabwa ndotoni au na shida usiku anashindwa kabisa kukemea, anabaki akisema yes, yes, yes. Yaani anataka kutaja jina la Yesu halafu hawezi kwa sababu nguvu zake ni chache. Nguvu zake ni chache. Nafsi yake haina nguvu ya kuweza kunyanyua mwili wake. Kwa hiyo anaweza kufariki, au mtu mwingine akisikia neno baya linalomuhusu presha inapanda au kushuka, alafu anazimia, anakufa ghafla, kifo cha ghafla. Au hata wengine kupooza. Kwani wewe hujawahi kuona mtu kwenye msiba akitoa salamu za mwisho alafu kaanguka mbele ya jeneza? Yaani hiyo maana yake nafsi haina nguvu mbele ya hicho anachokitazama. Iko hivi, nafsi ikiwa legelege, roho yako ikiogopa mwili pia unaogopa. Unakuta mtu ana roho ndogo kiasi kwamba hawezi kumtolea mtoto funza kwenye kidole. Ngoja nikwambie, kuna watu walikufa kwa kuambiwa maneno tu, kapoteza maisha. Yaani hana roho ya uzima kabisa ndani yake. Yaani roho yako ikiwa na uzima, mwili wako pia unao uzima. Kama nafsi yako ina roho ya mauti, na mwili wako pia. Ukizimia siku ya shida, maana yake nguvu zako ni chache. Shida yako ni moja, unaogopa mambo magumu magumu, unapenda tu mambo mepesi mepesi. Tujifunze hata kwa kupitia wale vijana watatu, yaani Shadrach, Meshach na Abednego. Wakaambiwa wanawekwa kwenye tanuru mchana, wakaambiwa watatupwa kwenye moto mbele ya watu, alafu Hawakuogopa, walikuwa na roho ya uzima ndani yao, hawakuzimia. Nguvu zao zilikuwa kubwa. Wao wanamwambia mfalme, Mungu wetu tunayemtumikia atatuokoa kwenye huo moto. Hawa vijana ni wakali kuliko moto wenyewe. Hiyo ni pamoja na mifano mingine mingi. Kwanza tujifunze na kufahamu kwamba Yesu ametutengenezea njia ya kufuata ili tusisumbuke. Amekubali kufanyika mfano kwa ajili yetu. Yaani unaambiwa kufa leo, uzikwe, alafu ufufuke kesho kutwa, hali kwamba hujui, hujawahi kuona mtu aliyekufa na kufufuka, na watu wanakuangalia saa hiyo, unafanyaje wewe? Najua usingeweza wakati huo, labda wakati huu ungeweza, kwa sababu una mfano Yesu kuwa alikufa na kufufuka. Yohana 10:17. Yesu anasema nautoa uhai wangu, wala nautoa uhai wangu alafu nitautoa tena. Unaona hiyo kauli, natoa uhai wangu alafu naurudisha tena baadaye. Yaani anasema nakubali kufa kwa muda. Yesu anakubali kufa kwa muda wa siku tatu alafu niwe hai tena. Ungeweza wewe kusema hiyo? Yaani huwezi hata kujaribu lisaa moja, na ni kwa sababu hauna uhakika kama utakufa na kufufuka baada ya hilo lisaa. Yesu aliweza kufa na kufufuka kwa sababu ya maandalizi ya uhakika kwamba natoa kwa muda gani, pia kupokea kwa muda gani. Alikuwa na imani yenye ufahamu, imani yenye akili, imani yenye ufahamu, imani yenye kujua. Bwana Yesu alionyesha imani isiyo na mfano. Anaambiwa utawawa na watu wakatili na utazikwa, utakaa siku tatu kaburini, alafu utafufuka. Na yeye akakubali kweli. Kwa hiyo kafa akijua atafufuka. Angalia sana, kwa sababu nilikuambia kwamba hizo roho zote mbili huwa zinaambatana na kauli ya mtu husika. Kumbuka kauli ya Yesu msalabani alipokaribia kukata roho, alisema kumwambia Mungu kwamba roho yangu naiweka mikononi mwako. Ndio hapo akafariki. Ina maana asingekubali, wangeendelea kubishana hapo msalabani. Kwa hiyo mauti ni roho inayofanya kazi kwenye mazingira mbalimbali. Yaani roho ya mauti inaweza kukaa mahali kukusubiri, inaweza ikatumwa kwako kwa njia ya matamshi au kunuizwa kwa maneno yanayotamkwa na wanadamu na mwanadamu yeyote mwenye chuki na wewe, au unaweza kujitamkia mwenyewe. Kumbuka Mithali inasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Bila kusahau Wakorintho wa kwanza 14:4-5. Yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, yaani mtu aombaye sana hata kama kwa lugha yake, ila aomba kwa muda mrefu, huwa anajijenga sana kiroho chake, anakuwa na pumzi ya kupambana na chochote kinachokuja mbele yake. Jitahidi kuomba kwa muda mrefu ili ujijengee zaidi kiroho, ili uweze kuiondoa roho ya mauti iliyowekwa mahali kwa ajili yako ikunase. Roho ya mauti dawa yake ni roho ya uzima. Hata kama umeokoka, kama hauna ufahamu juu ya roho ya mauti na roho ya uzima, utapata shida sana. Yaani wewe kwa maneno yako mwenyewe unaweza kufungulia roho yeyote kati ya hizo kufanya kazi, na roho hiyo inafanya kama ilivyowekwa kwa kauli au kwa maneno. Joshua 6:26. Baada ya kuteketeza mji wa Yeriko, Akamweka mlinzi wa kuulinda, akamweka mlinzi wa kuulinda usijengwe tena, na mlinzi aliyemweka ni maneno yanayosababisha kuwepo na roho ya mauti kwenye eneo lote la mji wa Yeriko ulioharibiwa, kwamba ukisogelea kwa kusudi la kujenga utafiwa na watoto wako kuanzia mkubwa. Unaona, mauti imewekwa pale kama mtego, na cha kushangaza, kama unapita kwenye eneo hilo kama njia, roho ya mauti iliyoachiliwa hapo na Joshua haina tatizo na wewe. Kwa hiyo roho ya mauti inakaa mahali kwa sababu fulani. Yaani mauti inaweza kukaa kwenye chakula, inaweza kukaa kwa barabara, roho ya mauti inakaa kitandani, inaweza kukaa popote ambapo imeelekezwa. Unaweza tu kuondoa roho ya mauti pale utakapotamka ukiwa na roho ya uzima ulio katika Kristo Yesu. Wafalme wa Kwanza 16:34. Angalia alichokisema Joshua kuhusu atakayejenga Yeriko katika siku zake. Katika siku zake Hieli Mbetheli akajenga Yeriko, akatia msingi yake kwa kufiwa na Abiramu mzaliwa wake wa kwanza, na kuyaweka malango yake kwa kufiwa na mwanawe mdogo Segubu, sawa sawa na neno la Bwana alilonena kwa kinywa cha Joshua mwana wa Nuni. Inakadiriwa takriban miaka zaidi ya 400 baada ya Joshua kutamka hiyo laana kwa atakayejenga tena Yeriko. Unaona, roho ya mauti ilikaa pale muda wote huo, ikaja ikamnasa mtu baada ya miaka 400. Pia hiyo familia haikujua kutengua hiyo laana kwa maombi au kwa maneno, na ilipaswa kuondolewa kwa maneno pia. Namna nyingine ya kuiondoa roho ya mauti ni kwa kuifahamu kwamba iko mahali inakutafuta. Mfano, Wafalme wa Pili 2:19-22. Hapo tunaona roho ya mauti imekaa kwenye maji mtoni. Wazee wa mji wakajua kwamba matatizo wanayoyapitia kuna roho inayosababisha. Wakaenda kwa nabii kumsihi aombe roho hiyo mbaya iondoke. Nabii akaenda kuomba kwenye eneo husika, tatizo hilo likakoma hapo. Ni kwamba kuna roho ya mauti iliyokaa muda mrefu na kusababisha vifo kila mara. Walipogundua wakamtaka mtu wa Mungu mwenye uwezo wa kuondoa hiyo roho kwa matamshi, yaani kwa maombi. Pia kumbuka, roho ya mauti haiwi mahali bahati mbaya. Hata hapo kwenye maji mtoni kulikuwa na kitu kimefanyika iliyosababisha kuwepo na roho ya mauti. Wafalme wa Pili 4:38-40 inaonyesha roho ya mauti inaweza kuwa kwenye chakula, ukifahamu kuwa iko kwenye chakula unachokula chakula hicho, au unaiondoa roho ya mauti kwa maombi, kwa matamshi, kwa neno la Mungu lenye uzima. Kumbuka neno la Mungu linasema kamwe msishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema, yaani ushinde mauti kwa uzima ulio katika Kristo Yesu Bwana. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Tujifunze kutumia vinywa vyetu vizuri, tuache kukuza mabaya au tuache kukuza changamoto tunazozipitia kana kwamba yanatumaliza. Mtu ni rahisi kusema najisikia vibaya kuliko kusema najisikia vizuri. Mithali 6:2. Umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Maneno yako ndiyo yanahalalisha ufanikishe au upoteze. Maneno yako ndiyo yanayohalalisha ufanikishe au upoteze. Yaani maneno yako ni sumu, pia maneno yako ni dawa, ni dawa yako mwenyewe. Umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Yaani Maneno ndiyo yanaweza kutenganisha, maneno ndiyo yanaweza kutengeneza au kuumba. Pia maneno ndiyo yanaweza kuharibu, kubomoa. Kwa maneno mtu anaweza kutamka ukapata mimba na hiyo ikaharibika, kwa sababu kupata na kukosa iko katika maneno. Ndugu yangu katika Kristo, tunapoelekea mwisho wa somo letu la kuishinda roho ya mauti, tuangalie hii pia. Maneno yanapotamkwa kwa mtu au mahali, hayo maneno yanakuwepo hapo wakati wote mpaka yatimie, kama ilivyosemwa Wafalme wa Kwanza 21:17-19. Unaona nabii Eliya anatuambia Ahabu mfalme aliyemuua Nabothi ili amiliki shamba lake, kwa maana alitamani hilo shamba pamoja na mke wake, yani Yezebel. Alimwambia kwamba pale pale mahali damu ya Nabothi ilipomwagika ndipo damu ya Yezebel itamwagika. Tayari Yezebel ametegwa kwa maneno ya nabii Eliya. Unaona, sio kila mahali aliambiwa atafia, bali pale pale alipofia Nabothi. Kwa hiyo mauti inawekwa mahali kwa matamshi ya kichawi au kwa matamshi ya chuki, wivu. Wafalme wa Pili 9:33-36. Maskini Yezebeli alitegwa kwa maneno alipoelekeza inaonyesha mauti hukaa mahali kukusubiri. Amen.